Right, your teacher, I'm Teacher Othman. Right, in today's vocabulary tuko katika mwendelezo wa maneno zaidi ya 1,000 yanayotumika katika lugha ya Kiingereza. So in today's vocabulary we natural disaster. Natural disaster, maafa ya asili. So we nine natural disaster. Right, number one is tornado. Tornado, okay, tornado ni kimbunga. Tornado, kimbunga. Tornado in Swahili language ni kimbunga. Number two, avalanche. Avalanche ni maporomoko ya theluji. Avalanche ni maporomoko ya theluji. Kuna theluji, makazi ya watu, pembeni kuna theluji, mlima wa theluji, so yanaporomoka, inaitwa avalanche. So number three is landslide. Landslide ni maporomoko ya mlima. So kuna makazi ya watu, pembeni kuna mlima, so there's landslide, maporomoko yale ya mlima. So number four, drought. Okay, drought ni ukame. Drought ni ukame. Number five is earthquake. Earthquake ni tetemeko la ardhi. Earthquake ni tetemeko la ardhi. Okay. Number six is tsunami. Tsunami is mawimbi makubwa ya baharini yanatoka kutoka baharini, makubwa yanavamia makazi ya watu, inaitwa tsunami. Right, number seven is flood. Flood ni mafuriko. Flood ni mafuriko. Right. Last but one is volcano. Volcano ni volcano. I think you know volcano. It sounds volcano. Wildfire. The last one is wildfire. Wildfire. Wildfire ni moto mkubwa ule unaozuka wa porini ambao huwezi kuzuilika, kuzimika. Inaitwa wildfire. Yani okay, natural disaster, maafa ya asili huwa yanatokea, yakitokea huwa yanaathiri makazi, jamii ambayo yenye kuzunguka, right? Inaitwa natural disaster. So practice. If you want to know how to write and speak English, you just practice. So with tornado, avalanche, landslide, okay, with a drought, okay, drought, earthquake, tsunami, floods, a volcano, wildfire, wildfire. So that's for today. Practice, you know how to speak and write. Thanks a lot for listening to me.